Jamani, kwanza tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Ilikuwa mechi ngumu, lakini mwisho wa siku tumepata points 3.
Yes, we won.
Alhamdulillah.
Leo tusingepata alama 3, manake tungekuwa mechi ijayo lazima tutoke tushinde goli 3-0 ndio tuweze kufuzu.
Mambo yangekuwa.
Kwa sababu head to head wale wa Algeria kwao walitufunga 2. Kwa hiyo ili tufuzu wiki ijayo tutakiwa lazima tushinde 3, ambao ungekuwa mlima mrefu.
Yes.
Lakini sasa hivi hatuhitaji 3, tunahitaji tu ushindi wa aina yoyote, Na tunao uwezo wa kupata matokeo.
Yoyote. Yeah, we can do it.
Yes, we can.
Yes, we can.
Mimi naamini tutashinda.
Yeah.
Naamini tutashinda kwa jinsi nilivyoona spirit ya wachezaji. Naamini tutakwenda kushinda na tutafuzu kwa robo finali.
Inshallah.
Hii ni mechi mbaya na nzuri kwetu kwa sababu tunahitaji kushinda, hatuna compromise. Nilikuwa nawaambia hapa vijana tuiite no retreat no surrender.
Surrender.
No retreat,
No surrender. Manake no compromise isipokuwa points 3.
Yes.
Tunakwenda na gusa achia twende kwao, no retreat no surrender.
Surrender.
No compromise.
Yes.
Wiki ijayo nilikuwa ni tarehe 18 ndio siku ambao mimi nimezaliwa, birthday yangu, lakini pia ndio siku tulilaunch Manara TV. Tunakwenda huu mwaka wa pili, lakini nimeahirisha sherehe zote kupisha mechi hiyo. Siwezi kufanya birthday party Young Africans anacheza mechi kubwa ya aina hiyo. Lakini pia siku hiyo mkutano mkuu wa CCM unafanyika.
Dodoma, yes.
Mi ni kada nisiye na shaka. Haiwezi mwenyekiti wa CCM rais anaongoza mkutano mkubwa wa kichama unaenda kufanya mabadiliko ya katiba, alafu sisi huku Dar es Salaam tumekaa tunafanya mapati na nini. Kwa hiyo nimeahirisha, nitaifanya wiki inayofuata, nitatangaza nadhani kati ya Jumatano au Alhamis. Lakini focus maana yake nini? Focus yetu iwe kwenye mechi. Mechi ya no retreat, no surrender.
No surrender.
Yes. Tukapambane. Nimefurahi, nimewaona. Matarajio yangu, ile mechi ya Mazembe tulichelewa kufanya hamasa, lakini hata hivyo tulifanikiwa kwa sehemu kubwa.
Yes.
Sasa hii hatutaki kuchelewa. Tufurahi leo, kesho, Jumanne tuanze kampeni ya watu 60,000 pale kwa Mkapa.
Yes.
Tukiamua, kila siku nawaambia jamaa, 80% mpaka 90% ya celebrities wa Tanzania, watu mashuhuri wanashabikia Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wote kuanzia Jumanne, kesho tufurahi, tuwacharure makolo, lakini
Kazi wanayo kesho.
Jumanne ya kesho maofisini, wapi, kila mahali watu wafurahi na lazima wacharure, kwa sababu leo dua zao na sala zao zimegota, zimeishia hapa.
Hapo.
Walitarajia leo tutafungwa. Hasa Jumanne tunaanza kampeni. Nyinyi mna followers wengi, mna engagement kubwa kwenye social media, mnasikika na wenzenu ambao kwa bahati mbaya hawajaja hapa, lakini tukishirikiana, mimi nakwambia watu 60,000 pale tunawapeleka Benjamin Mkapa. Hii mechi ili tushinde lazima watu 60,000 wawepo pale. Wote tushirikiane. Tukipata watu 60,000 kwisha kazi yao. Waarabu wanakuja pale wakiliona vibe 3-4 zinawatosha. Insha Allah. Mimi niwashukuru tena ndugu zangu, mmeacha makwenu mpaka saa hizi saa 7.
Wote mngeweza kukaa nyumbani na familia zenu, lakini mmekuja kuungana na ndugu yenu, tumeenjoy pamoja. Na kesho najua Jumatatu, lakini hamkujali, tumeangalia mpira pamoja. Za kusema asante, Mungu awabariki, lakini mnaruhusiwa kuendelea kukaa. Mimi kesho kwa sababu nimeshinda leo, nimejipa off. Na mkutano mmoja tu saa 5:30 nitakwenda mara moja kuufanya, nitarudi. Yaani kesho ni off, nijipe furaha na kujiandaa kiakili kwa ajili ya kusaidiana na uongozi kufanya promotion ya mechi kubwa dhidi ya Algeria, na naamini tutapeana support kubwa katika hili kama kawaida, na tutakutana. Najaribu kuona kati ya Jumanne au Jumaa tufanye ule mkutano tuliofanya pale Yanga wiki iliyokwisha, tuufanye tena kabla ya kuingia sasa, wote tukachakarike kuhakikisha kwamba wiki hii, naombeni post zetu zijielekeze kwenye mechi hii. Naombeni sana. Hii mechi inahitaji sana support yenu, lakini inahitaji dua na sala za Young Africans fans nchi nzima na kokote walipo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akitubariki tutakutana, nadhani nitaongea na Halima atawaambia kati ya Jumanne au Jumatano tukutane pale Kaunda. Tukitoka hapo tunakwenda kama jeshi. No retreat,
No surrender.
no retreat.
No surrender.